Leo tuko hapa kwa ajili ya kukamilisha jukumu ambalo tulipewa na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, siku akiwa anasikiliza kero na malalamiko ya watu kwenye programu yetu kama Wizara ya Ardhi maarufu kama clinic iliyofanyika katika viwanja vya Ngarenaro. Mama huyu alifika kwenye mbele ya Mheshimiwa Waziri akilalamika kwamba zaidi ya miaka 15 anazuiwa kuingia kwenye nyumba yake ambayo ilikuwa yeye na mume wake. Baadaye mama akaugua na amini mume wake alikuwa anaumwa, mama akaenda kumuuguza. Hiyo nyumba alikuwa anakaa binti yake akiwa na boyfriend wake. Bahati mbaya katika ule boyfriend na ule binti wakashindwa kuelewana, ule binti akakimbia, boyfriend yule akajimilikisha nyumba kwa ubabe kwa kupitia mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Katika kushughulikia jambo hili tulimuita yule mwenyekiti wa serikali ya mtaa atuambie ni kwa nini hilo eneo yeye analisimamia kwa niaba ya mtu ambaye hatuna document kuonyesha kwamba ni eneo lake. Kwa mwenyekiti alishindwa kuwa na majibu tukiwa kwenye clinic. Baadaye tukamuita ofisini kwamba aje na huyo mtu anaitwa Mtinangi, pengine mama anaweza kamueleza vizuri, anamjua. Akashindwa kumleta. Siku hiyo yeye yule mwenyekiti akawa anataka sisi tuongee na simu na huyo mtu, tukakataa. Tukachukua jukumu la kwanza kumpeleka yule mama kwenye hicho kiwanja, kwa sababu kilikuwa kama kimezingirwa na funguo alikuwa nao mwenyekiti, tukamtaka atupe funguo, tukampeleka mama. Lakini pili, tukachukua jukumu la kuhakikisha kama ile eneo tunalipima kwa haraka ili mama apate hati. Kwa maana tumeitana leo hapa kuwaambia kwamba tumekamilisha swala la kupima, kupanga na kumpa hati, na leo hati yake iko tayari na mkabidhi hapa ili endelee kuishi kwa raha na amani kwenye eneo lake.
Na kwa ujumla wake sasa mmepata taswira gani ikizingatiwa kwa maana ya kama miaka 15 amefuatilia na amekosa majawabu ya kina? Taswira gani nyinyi kama watendaji mnaipata hasa ikizingatiwa kwamba majawabu ya jambo hili limepatikana baada ya ujio wa waziri?
Tulichojifunza ni kwamba watu wengi hawapati nafasi ya kwenda sehemu sahihi kupeleka malalamiko yake. Kwa mama alikuwa anaishiwa kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa na wala hakuwahi kufika kwenye ofisi za kwetu za ardhi. Laiti angekuwa amefika tungekuwa tumelishughulikia kwa haraka kama ambavyo tumefanya hapa. Wito wao ni kwamba wafikishe malalamiko yao kwenye ofisi zetu, na sisi tunawaambia kwa sasa tumejipanga kwamba kila lalamiko linalofika kwenye ofisi zetu tunalichukulia kwa haraka na uzito wa kipekee ili angalau migogoro ndani ya mkoa wetu Arusha iishe. So ukizingatia siku 30 zilizopewa, niko katika kupambana kuhakikisha kweli ndani ya siku hizo 30, siku hizo 90 migogoro Arusha kama sio kuimaliza kabisa, basi imepungua kwa kiwango kikubwa, lakini sio kuzalisha mgogoro mpya. Tumejipanga kabisa, hakuna mgogoro mpya ambao tutauzalisha kuanzia sasa.
Naitwa Arafa Mohamed Muya. Nilibahatika kuolewa na Asia ya mume ambaye ni si Mtanzania, alikuwa ni Muhindi. Kwa hiyo nilijenga nyumba nikiwa na mume wangu, lakini pia alikuwa ameandika hati jina langu kama Mr. and Mrs. Lakini baadaye alikuwa anaumwa na tatizo la ini, alikuwa anaumwa tatizo la ini. Kwa hiyo tulikuwa tumehangaika nchi nyingi, tulikuwa tunaenda Uarabuni, Kenya kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo nilimwacha mtoto wangu kwenye ile nyumba akiwa na boyfriend wake, kwa sababu watoto walikuwa wadogo. Kwa hiyo wengine nilienda kuwaacha katika mazingira mengine. Baada ya mume wangu kufariki na mimi nikawa naumwa, nilirudi kijijini nikitegemea mtoto yupo kwenye ile nyumba. Nimerudi 2012 nikakuta kuna mama mjane amekaa kwenye ile nyumba. Baada ya kumuuliza akaniambia amewekwa na mwenyekiti wa serikali za mitaa. Kwa hiyo nilifanya juhudi za kwenda kituo cha polisi Central, Ngarenaro, lakini nikawa sikupata mafanikio yoyote. Nilifika pia kwa DC, pia alinipa mwongozo kitu gani cha kufanya, lakini ilikuwa kila nikifika kwenye nyumba mwenyekiti wa serikali za mitaa ananiitia sungusungu na kunipiga. Kwa hiyo kwa muda wa miaka 15 yote nilikuwa napigwa na sungusungu nikienda na familia. Kwa hiyo nihangaika, ikabidi nije mahakamani. Kuja mahakamani pia wakiwa wameitwa mahakamani na summons zaidi ya 15 ambao wote walikuwa wakiitwa walikuwa hawafiki mahakamani. Pia kwenye baraza la ardhi la kata wameitwa, hawajawahi fika mahakamani. Kwa hiyo ndio Mheshimiwa Waziri alipofika kwenye kliniki nilitoa malalamiko, lakini alimkabidhi kamishna wa mkoa wa ardhi. Kwa hiyo mimi kwanza kwa ujumla na mshukuru kamishna wa ardhi pamoja na waziri.
Na Mheshimiwa Rais, kwa sababu kamishna ni mtu ambaye ana maono. Baada ya kumhoji mwenyekiti, mwenyekiti akasema hajui alomkabidhi, na kamishna kwa pale pale mwenyekiti alitaka kutengeneza mazingira ya rushwa kwa ajili ya kumpa kamishna wa mkoa, lakini kamishna wa mkoa alivyoambiwa chukua hii simu ya bosi wangu, kamishna wa mkoa alikataa, akasema mi bosi wangu ni rais pamoja na waziri wa ardhi, huyo mwingine mimi simjui. Ndipo kamishna akaamua kunikabidhi ufunguo na mwenyekiti na kumtoa kijana wa ardhi niende nikakabidhiwe nyumba. Kwa hiyo mimi maoni yangu, naomba makamishna wote wa mkoa waige kamishna wa mkoa wa Arusha, na pamoja na mawaziri basi waige mawaziri wote ambao wanafanya kazi kama Jerry Silaa. Nafikiri nchi yetu itakuwa ina furaha. Waziri Jerry Silaa pamoja na kamishna wetu wa mkoa. Kwa hiyo wote waige mkoa wetu wa Arusha. Hiyo ndio, asante kwa sababu wamebomoa nyumba na sasa hivi sina mahali pa kulala. Mwenyekiti pamoja na huyo Alex Mtinange walibomoa nyumba tarehe 7 mwezi wa 6 usiku. Ilikuwa ni nyumba kubwa ya familia. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kiwanja tu, hakuna nyumba. Mahakama ilikuwa imeanza kusikiliza upande mmoja, na juzi tarehe 19 ilitoa maamuzi kuwa nyumba iwe kwangu, sababu walishapelekewa summons zaidi ya 15 na walipelekewa pia summons kubandika kwenye sehemu ya mgogoro na pamoja kwenye nyumba ya Alex Mtinange, lakini yote hakuwa hakuna mafanikio. Kwa hiyo mtendaji wa kata, mwenyekiti wa serikali za mitaa walikula kiapo na kusema kuwa huyu mtu hawampati. Lakini kwa swala liloniuliza kuwa namjua au simjui, ni kweli mtoto wangu alikuja naye hospitali na kumtambulisha huyu ambaye ni Alex Mtinange, na ndo maana nilipata nguvu ya kupata summons na kumpelekea, lakini hakuwahi kufika miaka 15 sijawahi onana naye.
huyu mtu
Ni mwenyekiti ndo wa serikali za mitaa ndo alikuwa ameng'ang'ania.